Mtazamaji wa Global TV, leo ni siku muhimu, reality show ya mwanadada ambaye wengi wanajua kwamba anafanya na, lakini leo ndio tunaenda kuona vile ambavyo alivyo kwenye maisha yake ya kila siku ndani ya ukweli. Niko na mwenyewe, yani mwenyewe aliyeshikilia ile reality show. Mambo zama, unaendeleaje?
Safi za alhamdulillah.
Hongera kwanza kwa kuweza kugundua. Unajua kugundua kipaji cha mtu na kuona kwamba hiki tunaweza tukakifanya hiki ni jambo au ni jambo kubwa au ni jambo muhimu.
Thank you, thank you.
Ulionaje kwamba nikifanya reality show na GIGY inaweza ikawa ni kitu cha tofauti?
Sijui nisemeje, lakini imetokea tu na imetokea kama utani kwa sababu haikuwa serious hata wakati ambapo tunajadili, lakini ni kitu ambacho tulikaa tukaongea, yani tuliwahi kuongea mwanzo, lakini baadaye tumekuja kufanya katika wakati ambao hatujategemea. So GIGY ni content, yani GIGY ni mtu ambaye anaishi maisha yake. Nikiangalia GIGY kila siku ana reality show kabla haijawa kwenye TV, nikaona kwa nini tusigeuze ikawa pesa, yani kwa maana ya kwamba afaidike na maisha yaendelee, umenielewa vizuri. Kwa hiyo nikakaa tukaongea na yeye mwenyewe akaona kabisa this is it, so I'm happy kiukweli.
Unajua wengi wanaweza wakahisi kwamba katika mlikuwa mnafanya mna rekodi mna nini kuhusiana na GIGY, inawezekana labda amekusumbua kwa jinsi wanavyomuona. Nataka uniambie kuna changamoto yote uliipata?
Yani naomba nikwambie ukweli, sijawahi kuona mtu ambaye yuko dedicated kama yeye, na siongei hivi kwa sababu ni mwanzo, wala siongei hivi kwa sababu nataka kumsifia cause ni mtu ambaye tunafanya kazi wote, lakini GIGY ni mtu ambaye yeye mwenyewe ndio anaweza akampigia cameraman, oya tuamshe, nataka kamera bwana, mimi naondoka na ile. Yani ni mtu ambaye yeye mwenyewe anafanya anachokipenda. Kwa hiyo hatupati tabu kabisa kabisa. Yani nikisema kabisa, sio kama unanielewa. Kuna muda labda sisi huenda ndio tunampa tabu kwa sababu labda hapati kamera muda ambao anahitaji, lakini GIGY ni mtu ambaye yuko hivi. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna watu walichelewa kuona kabisa kwamba kuna kitu anaweza akakionyesha kwa Tanzania na wakamuelewa zaidi.
Kivipi?
Yaani kuna watu inawezekana labda GIGY kuonyesha mambo yake na Watanzania wakafurahi kile wanachokiona tofauti na wanavyomfikiria. Ilikuwa bado muda au watu walichelewa kumjua.
Nafikiri wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na huu ndio wakati wa Mungu, wakati wa GIGY kuonyesha kile alichonacho na wakati wa Watanzania kuona kilicho ndani ya GIGY.
Mwisho GIGY hii reality show ione wapi na wakati gani?
Kupitia Zamaradi TV channel 413, 413, channel number 413 Azam. Yani sio channel ya kukosa kwa sababu kuna GIGY, kuna Diva na mumewe, kuna reality shows nyingine ambazo zinaendelea zinakuja kama Single Mamas, tutazindua msimu mwingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Sisi ni entertainment na lifestyle. Kwa hiyo tuna base kwenye haya mambo. Tegemea kuona watu wengi, vitu vingi, mambo mengi.
Asante ZAMARADI.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa leo ni Bandika Bandua, watu wengi, watu maarufu wanakuja kuyashuhudia maisha halisi ya GIGY Money. Kama ilivyo mimi ni Melda Mtema, nyuma kamera anayefanya mambo yote ni Zakaria Juma, na bado tunaendelea kuwaletea mastaa mbalimbali na mtaweza kujua vitu mbalimbali kuhusiana na wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.